Mashabiki wananchi wanakwambia kwamba mchezaji wao bwana mwenye kasi Tuisila Kisinda kuruhusiwa kucheza tena ndani ya klabu ya Yanga. Wanakwambia kwamba Onyango ameomba kuondoka haraka sana, anaogopa fedheha na aibu kutoka kwa mchezaji huyo mwenye mbio kwelikweli uwanjani.
Unajua mpira sio mbio. Mpira sio riadha. Mpira wa karne hii tukiangalia hata Ulaya wenzetu walioendelea, mpira wa miaka hii sasa ni soft touch. Piga pale, naomba pale, nipige pale, tuzunguke, tutoe pasi huku, twende huku, tupige pale, tufunge hapa. Ule mpira kupiga hapa papo mpaka Chalinze unakimbia, ushapitwa na wakati. Ukiangalia fullback Onyango, Onyango ni fullback bora. Unajua mantiki ya siku ile ambayo alimwini basi imekuwa kama vile wimbo kwa watu. Lakini Kisinda ni angekuwa kama kweli ana mbio na ni mchezaji mzuri, hata kule Berkane si Berkane kule angebaki mpaka leo angechezea kule. Kwa nini kule kashindwa kucheza kule? Kule Waarabu wanataka mpira wa soft touch. Nipe nikupe, nipe nikupe, nipe nikupe tufunge. Sasa mpira wa mbio sasa hakuna. Huo mpira walikuwa wanacheza wakina mwisho Alfan Ngasa, wakina Debi Lunyamila, enzi hizo miaka ya nyuma wakina Lunyamila iko sokoni kule tayari. Na wewe kishafunga. Sasa mpira sasa hivi hamna tena. Sasa hivi watu wanataka pap pap taratibu yani tunafunga. Na maana kuja kwake yeye afanye kazi kweli. Yeye asimantiki kwa ajili ya Onyango. Onyango ni fullback bora Tanzania. Onyango ni beki mzuri. Na juzi na game ya Prison kaongea vizuri pale. Akasema wana Simba msona shaka. Mimi ni wa kwenu na mimi niko Simba milele na milele na natumikia Simba. Hana shida yote.
Kwa hiyo Otala akae pembeni.
Otala ana nafasi yake, Onyango ana nafasi yake. Lakini ndio maana sasa hivi Mgunda ndo ataamua nani aanze, nani asubirie. Yeye mwenye kocha na mwenye maamuzi hayo. Kila mmoja ana mantiki yake kwenye timu na kila mmoja ana uzoefu wake akicheza. Kwa hiyo maana mwenye maamuzi ni Mgunda na Seleman Matola. Wenyewe ndio wataamua nani aanze na nani aingie baadaye.
Ukiangalia wananchi Yanga wameshapita bwana kwenye hatua inayofuatia baada ya kumtoa Zalan, maana Zalan ni dhaifu hali. Unazungumziaje baada ya wananchi kuvuka kwenye hatua hiyo?
Mimi kwanza nasema wamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Tena wamshukuru sana Mungu, wazidi kutia ubani kama kuna mganga wao wanaombea timu zije za ovyo ovyo hizi wapite. Huyo mganga kwenye dua achimbe afikie mpaka ng'ombe chini au nini au kondoo chini. Ili kia anayekuja awe mbovu na kwao na vita wacheze mechi za hapa za nyumbani na yeye hapa hapa aombe hivyo hivyo. Lakini na imani mechi inayokuja ni balani Kigongo. Aelewe. Aelewe mechi inakuja ni balani ni Kigongo. Hiyo hamna kucheza nyumbani away si wapi, cheza nyumbani ndo tuone nifuate kule napokwenda. Na yeye ubaya zaidi anaanzia nyumbani.
Mechi inayokuja,
Anaanzia hapa. Alafu baada hapo anachukua pipa anamfuata kule kwa huyo mtu. Sasa niambie sasa, wewe niambie. Yaani hii ndio mechi ya mwisho ya furaha. Yaani hiyo haipingiki.
mechi ya mwisho ya
Yanga ndio ya furaha ya mwisho hii na Zalan. Hii ndio mimi nakwambia kweli,
Kwa hiyo nataka ukwambie raundi inayofuata Yanga hatoboi.
nakwambia hivi, hii ndio mechi ya mwisho na Zalan ndio mechi ya mwisho kushiriki klabu bingwa, kuona na kama nao walishiriki kwenye walikuwepo, ndio mechi ya mwisho hii hapa. Hii ndio atamfunga huyu ataenda tu anakuja hiyo. Atoboi.
Hatoboi.
Atoboi.
Tijoji anakutana naye huko Al Hilal.
Mama yangu mimi na hapa hii Atoboi.
Hatoboi.
Atoboi mimi nakwambia na hapa hapa na
Kuna Mayele Fiston, kuna Tuisila Kisinda, kuna Aziz Ki pale, kuna Bangala.
wachezaji wale. Kaka kuna kaka kuna watu huko wewe.
Timu imesheni mastaa kibao.
Hawa wachezaji ambao hata washapitwa na umri, washachoka na kuja kuja Simba na Yanga hao. Sasa hivi wewe hii Aziz Ki, Fiston Mayele, huyo sijui nani unataja wewe. Hivi wangekuwa ma professional wakubwa wenye uwezo mkubwa. Kuna timu kubwa ziko huko kwao. TP Mazembe sijui nani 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 First 11. Kwa hiyo wao hii Tanzania ndio simu yetu ya mwisho. Mtu anacheza huko na mainjari na nini na nini, kiachoka choka huko bwana, huku kaja huko watu wanampromo kwenye magazeti, kwenye ma TV manini manini, wanampromo, anacheza yake funga magoli, kaenda kwa babu yake, chukua elizi, ipigwa kule, kaingiza huko, kesho anatangazwa, anaonekana mchezaji wa maana, lakini hakuna kitu. Huyu klabu bingwa kuna watu ambao wanajua, watoto wadogo tu hawana majina, dada mchanga, lakini muziki wake wenyewe utavyoona. Kaka mimi nakwambia hii mechi yao ndo ya mwisho ya leo, na leo wanashiriki kwa leo kwa furaha zote Yanga. Mechi zinazokuja Yanga ndio shule imekwisha hapo hapo.
Umeona kuna mashabiki wa Yanga walikuwa wanapiga maombi, wanaomba bwana. Wanakuambia sisi tunaomba ili mradi hii klabu bingwa hii Afrika hii Tunataka tukutane na huyo anakwambia tunacheza na wabovu. Tunataka tukutane na Simba sisi. Tunaomba kweli kweli tupangiwe Simba tukutane naye sisi.
Unajua binadamu akishakukotea kwenye ngumi kama Kave Mandonga na Shabani Kaoneka na nani, mtu akishakukotea kwenye ngumi akupiga ngumi moja kakuwini, basi anaona kama vile ndo anaweza akatuwini siku zote. Hii Simba timu kubwa. Mimi sitaki ambayo tulifanya kwenye ya dabi imejulikana. Zolamu mistake alifanya imejulikana na watu washaielewa. Hivi kwa muziki ule wa Simba kina Muzifili wakina nani wakina nani, kama siku tungetulia kwenye ngao vizuri, kama kwenye tulivyotulia, wao wasingetoboa. Mimi nasema inshallah siku zinazidi kwenda, Mungu atupe uhai, Mungu atupe uzima, muda azidi kwenda, tutakutana. Tutakutana si mwezi wa 10, tutakutana. Tutakutana nani mwenye timu nzuri, nani alifunga mzake kwa bahati, alibahatisha nani, ndio tutajua vizuri.
Bwana, hukumu ya Haji Manara ikatolewa rasmi siku ya juzi. Miaka miwili iko pale pale na milioni 10. Jamaa analalamika kweli kweli, anakwambia niliyategemea haya. Rufaa imetupiliwa mbali.
Mimi nikueleze kitu kimoja. Mpira una heshima yake, mpira una mantiki yake, mpira una protokoli zake. Uwezi ukawa msemaji ukawa una attach viongozi wakubwa. Unajua kinachomgharimu kakaangu ndugu yetu Haji sio kwa ubaya. Baada ya kupata matatizo kama yale, ilipaswa wewe utulie. Bado mpaka leo anatumia vijembe kwa viongozi, anamposti Karia, afu kuna maneno fulani anaandika. Hivi unategemea yule mtu sana, una vitu hivi. Unategemea kweli kama alikuwa ana hamu ya kusema huyu mwanangu maisha yake anategemea mpira, kuzungumza ale familia yake mpira, acha nitoe hii aende na maisha yake kama kawaida. Lakini wewe utulii, unachukua kasema neno gani unamposti, unaambia haya mambo yana mwisho haya. Walikuwa watu wengi walikuwepo, leo wako wapi? Sasa ile mtu anaona huyu bwana mdogo nini? Mwache apumzike, akae benchi. Kama GSM ni mtu wake, baba yake, si mjomba wake. Kama kuna matangazo yanafanya na GSM, kuna posha anapona na GSM, mwache aendelee na mambo hayo. Lakini kwenye mpira inahitajika heshima, mpira inahitajika adabu. Ukiangalia kina Ahmed Ally, ukiangalia kina kaka zetu wasemaji wakubwa, mtu yupo Ruvu Shooting miaka 30. Juzi nilikuwa nasikia ana miaka 30 sasa hivi.
Nani huyo?
Msemaji wa Ruvu Shooting Masawe miaka 30 ni mtu ambaye katulia, hamtukani mtu, hana shida na mtu, yeye anaongea timu yake, akifunga ana utani wake basi.
Sawa.
Lakini hivyo vitu yeye mwenyewe asipokuwa jielewi atakuwa kila siku anafungiwa na maisha ya watu, maisha yao wengine yanaendelea tu kama kawaida.
Bwana, neno moja kuelekea mechi ya kesho ya Kabingwa Afrika dhidi ya Nyasa Big Bullets kwa mashabiki wa Simba unawaambia nini?
Kwanza mimi nasema tumefanya vibe kubwa sana leo. Mji toka jana mpaka leo, mji umesisimuka, mji umeitika, mji umekubalika, nyekundu kila sehemu, nyekundu nyeupe kila sehemu. Wana Simba, kesho ni siku ya burudani. Kesho ni siku ya ulaa. Njoo muone burudani. Njoo muone mpira unaopigwa mwingi. Njoo muone pasi za touch, soft touch. Sio pasi zile za kupiga kule mpaka Kariakoo hatutaki sisi. Piga pale tume pale tufunge magoli ya soko na jasho, magoli ambayo unafunga goli huku unajisikia raha. Ushaelewa? Ndio maana kesho ndio burudani yenyewe. Kwa hiyo ina maana kesho game itakuwa kwetu ni tamu na itakuwa nzuri. Tumejipanga nje ndani. Kesho ushindi lazima tupate.
Bwana, mimi niseme shukrani. Huyu si mwingine ni shabiki kindakindaki wa klabu ya soka Simba, anajulikana kwa jina la Rogers Simba.
Rogers Simba. Wewe ni follow by Instagram Rogers wa Simba.
Watu wanakujua sana kwa jina la manager Onyango.
Ndio maana yake yote.
Ulimuongelea sana Onyango mpaka akarudishwa kikosini ndugu yangu.
Yule mimi niliwaambia na Simba sio shaka. Onyango ni wa kwetu. Onyango ni wa kwetu. Nilimwongea Onyango na karudi nyumbani. Na kesho yake itaonekana uwanjani.
Bwana, shukrani ndugu yangu.
Asante sana.